Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, leo nataka kuongelea kitu I know some of you hamtapenda. So guys, nataka leo tuongelee kadama wa Kenya na kadama wa Uganda. Cause kuna vile sisi wa Kenya some I don't know why, but kuna venye sisi wa Kenya, I don't know, ni mahitaji tunakuanga nazo mingi, but I have to talk about it anyway juu sijui kunyamaza. So jana I was going through pages za ex Gulf wenye wako wa Uganda ambao walifanya tu kazi Saudi for like only 2 years and then they went back home. You can see this one, huyu ni ex Gulf guys, huyu ni ex Gulf wa Uganda. Huyu pia ni ex Gulf. Huyu pia ni ex Gulf wa Uganda. Hawa wote ni ma ex Gulf wa Uganda wenye walikuwa wanafanya kazi like as a kadama for only 2 years, then wakarudi kwa Uganda, na ukiwaangalia wanaendelea vizuri sana. Sijui mmoja ni mtangazaji, mwingine anafanya sijui air hostess ama ni nini, like wameendelea tu vizuri sana. Ukiangalia life zao ziko better than vile walikuwa wakiwa Saudi. You look at them unaona yeah, hawa ni watu walikuwa na future, wako na maendeleo. And then guys, tufike hapa kwa Wakenya. I don't know, but seriously we have to talk. Sijui nini nafanyanga Wakenya like inaturudishanga nyuma. I don't know guys. If we ni Mkenya uko Saudi, ebu make sure you comment, maybe hata mi nijue nini shida, ama uko Kenya, ex Gulf uko Kenya, comment, cause utapata Kenya msichana alifanya kazi for like 6 years, eh? Okay, 6 years ama 10 years ama a lot of years mtu amefanya kazi Saudi ya nyumba, and then akirudi Kenya, like I'm not judging you guys, but akirudi Kenya ako tu hivi hivi, auelewi alikuwa like unarudi Kenya and life yako inakuwa inarudi chini. Umetoka Saudi but life yako inaenda chini, inaenda worse than vile ulikuwa ukiwa Saudi. Instead of utoke Saudi life yako inuke kiasi, wengi tunatokanga Saudi life zetu zinaenda pa flat chini chini. Kwa nini guys? Ni tithe hatutoangi, ni maombi hatuombangi, ama shida ni nini na sisi wa Kenya? Cause tuko wengi and first of all Wakenya wengi wakifika Kenya they disappear. Yes guys, unapata mtu alitoka Saudi Arabia akafika Kenya and then you disappear. Alienda wapi? Hatumwoni social media, asharudi Kenya, you disappear kabisa. I don't know why. Unapata mtu lakini Muganda akitoka Saudi, some of them we see them from Saudi they go to Australia, from Saudi they go to Canada, from Saudi they go to Dubai, from Saudi wanaenda kuajiriwa kwa maofisi like unaona hawa ni watu like walikuwa yes, walikuwa na kamaendeleo. From Saudi wengine wanaenda kuanza kujoin ma TV shows like wanaendelea somewhere, wana push na life. So mimi I was thinking guys, na sijui shida ni nini wa Kenya, I don't know, cause Wakenya wengi we Wakenya and mimi as for me I will talk first of all, Wakenya tunarudishwa nyuma na marriage. Unafika Kenya unaolekea airport, pa second mimba, mimba isha destroy your goals. Once umefika pale airport you get married, period. Mimba ishaharibu your goals. Mwisho tunakuona huku umechapa, yani uko na mimba lakini unafanana kitu like umebeat juu tu ulikubali kucheza cheza na dreams zako pale airport siku ulifika Kenya. If wewe ni Mkenya uko Saudi, if you are planning to go back home, hebu ukifika Kenya, go do your maendeleo, go fulfill your plans and then urudi kuoleka. Yes. Manake ukimake mistake ya kuoleka tu hivi before ufanye anything guys, umefika tu Kenya hivi and then una decide kuoleka. I don't know where, but Mungu tu ndo atajua vile atakusaidia, manake haijawahi kuwa vizuri Wakenya. Watu wanafikanga Kenya, they get married, mwishowe ni mimba, Hivi hivi, like hivi hivi. I don't know kunaendanga aje, but you guys, if uko Saudi, ebu focus with your goals first. Ukirudi Kenya, fanya ile kitu ulikuwa una plan kufanya kwanza, and then ukishaweka mambo zako, ukisha set your goals, your plans, uone hii ni kitu nimefanya ime succeed. Hebu sasa enda oleka. Tuone kama saa hii wa Kenya tutaanza kukua na mabadiliko. Manake wenye tunaendanga kuoleka immediately after kutoka Saudi, tunaonanga vile life zetu zinakuanga. Ehe, wako Kenya. Mtu hata alipotea social media, some of them tushasahau na wao. Manake walifika tu akakimbililia kuoleka and hivyo ndo I don't know kulienda aje. Pa, mambo yao ikaishia hapo. Hebu guys tufanye something different, like ukifika Kenya fanya timiza dreams zako kwanza and then go get married. Ama ukishatimiza your dreams, focus, rudi kwanza sasa kwa wanaume after ushatimiza. Manake the way Kenyans wengi tunafikanga Kenya, unafika Kenya and then first thing unafanya ni kuweka mwanaume kwa life yako. I don't know if some of hao wanaume wanawarudishanga nyuma ama kunaendanga aje, but we ukigombea kadamas wa Kenya na kadamas wa Uganda, apart from vile kadamas wa Uganda wanatesekeanga hii Saudi, life zao ziko better. Guys, life zao ziko better. Kadama wa Uganda, I remember mmoja alivalishangwa pete kwa airport. I don't know if you guys mnakumbuka hiyo story. Kuna kadama wa Uganda alivalishangwa pete kwa airport. Story yake si ilipoteleanga hivyo? Ama mshaimuona tena? Yeah, alidisappeanga hivyo. And hivyo ndo inafanyikianga kila mtu ukifika pale Kenya ukimbililie eti mambo na mapenzi ya kwanza. Mambo ingine huwa ina disappear. So ukirudi Kenya, hebu fanya ile kitu ilikutoa Kenya kwanza. Ukishafanya kitu ilikutoa Kenya, sasa rudi sasa kuoleka ama rudi sasa kwa wanaume. At least uone kama life itakuwa better. Hatufurahii vile mnarudi Kenya mnanyamaza, hatufurahii vile mnarudi Kenya tunawaona huku tena social media mkifanana mashosho zetu na mtu ulikuwa tu msichana mdogo hapa Gulf. We, hebu sasa badilisheni mitindo. Kirudi Kenya fanya kitu ilikuleta huku Saudi, then tafuta mwanaume after ushatimiza kitu ilikuleta huku. Hawa wanaume mnatafuta Kenya, kuna vile wanachezea goals zenu. Kuna vile wanachezea goals zenu, mwishowe mwanaume anakuachanisha hapo ukifanana kitu haieleweki. We guys, hebu tu upgrade. Tu upgrade sasa, si ndio? Thank you so much for watching.